All the way kutokea nchini Kenya hadi nchini Tanzania. Hapa namzungumzia mchekeshaji kutokea huko nchini Kenya, Eric Omondi, ambapo ameibuka tena na kuzungumzia ishu yake ya kusitisha migomo aliyokuwa akiifanya na kutaja sababu kubwa ni yeye kupata mtoto ambaye amekuwa akimkeep busy hasa katika malezi na kukosa muda wa kufanya harakati zake, lakini bado uhusiano wake na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, na haya yote amezungumza baada ya kukanyaga katika ardhi ya Tanzania. Nini ambacho kinaendelea kati yake na uhusiano huo wa Rais Ruto? Amefunguka haya hapa, tumsikie Eric Omondi katika ardhi ya Tanzania na hususan katika makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi naitwa Mikaraba Malongo, TZA amehusika zaidi.
Nilipata mtoto, nataka tu afike 6 months.
Eh.
Hiyo tu. Baadaye hiyo ni swali nzuri sana. Hiyo ni swali nzuri sana. Wacha nijibu leo.
Okay.
Ni mtoto nilipata.
Eh.
Mama girlfriend yangu alizaa.
Eh.
Nikatulia kidogo. So yule mtoto ni mchanga kabisa. So wewe pale ukienda unashikwa, unakaa ndani siku 2, siku 3, wiki. So unangoja tu mtoto akue. Akifika 6 months arudi barabarani.
Okay.
Juu ile maandamano kwa nafanya, vitu zilikuwa zinashuka. Sasa hizi zimepanda tena. Ushaelewa?
Sio kwamba Eric Omondi anafanya hivyo pengine labda baadaye anategemea kupata kitengo, labda atagombea ubunge na nini.
Sawa, zote. Sisi hata tutagombea, sisi message yetu ni unga, sukari, stima, mafuta taa, mafuta kupika ishuke kwa jinsi yote. Ikimaanisha tuende maandamano, ikimaanisha tuingie bunge, chochote kile.
Okay.
Yaani hakuna kitu tunakataa. So long as maisha ya mwananchi nini gharama imeenda chini.
Okay.
Maanake ni mbaya bro. So wakati saizi watu wanauliza, oh, unafanya hivi kwa sababu sawa, kama itafanya unga ishuke sawa.
Okay. Eh, okay.
Si hatuna hoja.
Okay. Lolote kwa rais wako wa Kenya?
Rais wangu wa Kenya mimi nazidi kumwomba asisikie marafiki zake. Asishinde akisikia watu wake. Asikie watu wa Kenya. Listen to the people, not your people. Unajua wewe kuna watu wako karibu, mabesto wako.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Pengine wanaweza kosa kukuambia bana.
Okay.
So usiwasikize sana, sio unasikia watu wanasema nini. Hiyo ndio tunaweza ambia rais wetu Mheshimiwa Ruto.
Okay. Upo kwenye ardhi ya Mama Samia, lolote kwa Mama Samia?
Kazi shwari. Kwanza tunamtizama kama marking scheme.
Okay.
Kazi safi. Kazi safi kabisa. Aendelee vivyo hivyo. Na mtoto tu. Nina mtoto, nimepata mtoto juzi. Hiyo tu.
Kwa hiyo nimefanya harakati zako zi stop.
Tutaendelea. Mimi napata mtoto juzi tu. Mchanga kabisa, mchanga mdogo. So nimetuliza tu, ile ni muhimu pia. Pale Kenya si Tanzania. Nikiondoka pale naekwa ndani. Zingine wiki 3, zingine wiki 1, zingine siku 3, zingine siku 1. Sasa kule kuko sawa. Wakenya wenzangu wananiangusha sana. Wakati niko amepata mtoto, namkuza mtoto kidogo miezi 3, mtoto anahitaji tu miezi 4. Mtoto wangu akifika 5 months narudi barabarani. Sasa mtoto ashakuwa kuwa.
Kwa nini uliamua kuvua shati wakati wa maandamano?
Ile ndio kuonyesha venye nimekonda kwa sababu ya ukosefu wa unga na chakula. Kitambo nilikuwa 85 kgs. Sasa hizo niko 62 bwana. Sasa nitoe shati waone mifupa. Kama ERIC Omondi ana njaa sasa Wakenya wengine. Ndio that's what tunaitoa. Hapana. Kuja miaka kama 5 zilizopita, Tanzanian comedians hawakuwa threat. Hatukuwa tunawaogopa. Kwa sasa tunawaangalia hivi, wanakuja kwa kasi sana.
Okay.
Kuna mashows mingi. Kitambo hakukuwa na stand up. Kulikuwa na kina nani Joti tu. Hawa ku act hawa. Na hapo walikuwa wametuchapa.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kule Kenya, Wakenya wanaogopa comedians wa Tanzania kuliko wa Uganda na wa Nigeria kwa stand up.
Okay.
Ushaona? Oh, ile jina President of Comedy, kuna ile kitu inaitwa African Entertainment Awards inafanyika Marekani.
Okay.
Sasa ile ilianza 2018. 2018 nikaishinda. Ile inapangwa na wa Nigeria na wa Ghana.
Okay.
Hapo awali ilikuwa imeshindwa na Basket Mouth mara mbili. 2018 nikaishinda, 2019 nikaishinda, 2020 haikuwepo. 2020 kulikuwa na corona. 2021 nikaishinda. 2020 last year nikaishinda. Niliposhinda mara 4 Sasa ningefanya nini? Sasa mimi ndo rais. Unajua kitu unafua nashinda mara moja, mwingine anashinda mara nne mfululizo. Kasema mimi ndio rais. Maana sasa ni kama Manchester wachukue ligi tena wachukue ligi tena wachukue ligi tena wachukue ligi. Hao ni champions.
Yeah. Ene.
Ushaelewa?
Sawa.
Kwa shamba si Kenya. Kenya wanajiona wako juu in terms of kujua, ushaelewa? Sasa sema Kenya ni washamba. Wale wanajionanga ni kama kwa Amerika wale. Lakini nasema kwa utu, kwa muziki, kwa siasa. Ila Wakenya wanajua, wewe ushakuja Kenya, wanajionanga wako juu kiujuaji. Wanajionanga hata wanajitanga New York. Lakini kimziki ndio mimi husema, na kisiasa na kiutamaduni, hapo ndio mimi husema Tanzania wametuchapa. Comedy ni noma sana. Ukitizama comedians wengi wanapenda kufanya ucheshi kutumia wao wenyewe ama watoto wao ama wazazi wao ama nyumba zao. Hata mimi wakati nafanya comedy Churchill, nilikuwa nasema venye nimekonda, venye watu wanapenda kuchekelewa ama kujichekelea.
Okay.
Hiyo ndio comedy kwa hivyo. Sasa unaona hata wale akina Kevin Hart wanasemanga black people are not like white people. Wanasema white people so wana enjoy blacks. Watu wanapenda sana comedy, sijui iliumbwa aje, but watu wanapenda kujichekelea.
Okay.
So Wakenya wasi tunachukua kwa ubaya.
Okay.
Alafu pia unajua ukienda ugenini, tunafundishwa kwamba it's very important to make the people feel warm.
Yes.
Huwezi enda Uganda wanasema Ugandans can't sing, Ugandans are the worst, Ugandans wabaya, washamba.
Yeah. Yes.
Unajua crowd itakuwa imeanza kuwa imekuwa cold, yeah? So pia ni tactic tu.
Sawa.
Pia nikiwa Kenya pengine unaweza pata nasema Kenya ndio mko juu kushinda Tanzania, ushaelewa.
Okay.
Utapata wa nini wa comedians wengi wengi wakiwa Kenya utasikia wakisema sisi tuko juu kushinda Tanzania.
Okay.
Jokes mingi ni za kuenjoy ama kugoa Tanzania.
Okay.
2023 ni utani tu, ni ucheshi, ni comedy. Na sasa tuko nini, maisha na dunia imeendelea. Na zile vitu tunasema hatuseme kwa ubaya, ni kwa tunaona watu wanacheka, ni kwa uzuri tu, ni ku exaggerate kidogo watu wacheke na pia kucelebrate marais wetu.
Okay.
Au utapata ni ngumu sana upate mcheshi anamwongelelea vibaya ama kwa makusudi, kama mautusi, haiwezi kusikia. Ili zile content tunafanya ni za kuchekesha tu watu.
Okay.
Alafu unajua kuna wale watu shujaa kama wanamuziki, wanasiasa, rais, waziri, hao ndio watu wana relate nao. So ukipiga show lazima ukuje pale useme Diamond, rais wetu Mheshimiwa Samia, rais wetu Ruto.
Okay. Okay.
Juu ndio wale watu wanaangalia.
Okay.
So ni rahisi kuwatumia kuchekesha watu, but haikuangi kwa ubaya.
Okay.
Ushaelewa? Ile tu kwa utani tu.